Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Roma Mkatoliki ambaye alitimkia nchini Marekani baada ya misukosuko hapa nchini Tanzania katika utawala wa hayati JPM. Roma Mkatoliki kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameamua kuandika chapisho ambalo linahusu binti Naomi aliyefariki kwa kuchomwa moto. Nataka nikusomee kile ambacho Roma Mkatoliki ameweza kuzungumza au kuandika katika mtandao wa Twitter. Tukio la yule binti Naomi aliyefariki na kuchomwa moto na mumewe nimekuwa nikilifuatilia tangu mara ya kwanza nilisikia miaka kadhaa nyuma. Sifahamu sheria na miongozo yake vizuri, lakini nimeshtuka kuona kwa nini after 5 or 6 years ndio familia wanakabidhiwa mabaki ya mwili kwa ajili ya kuzika. Na niliwahi kusoma sehemu kuwa mtuhumiwa alishakiri na kuonyesha mahali mabaki ya mwili ulipo, kwa nini familia isingekabidhi kipindi hicho? All in all ni tukio linaumiza na kuhuzunisha sana, na ya kuna mengi ya kujifunza. I feel sorry for that daughter. Mungu akamfanyie wepesi inshallah. Hayo ni maneno ambayo Roma Mkatoliki ameweza kuandika katika mtandao wa X akizungumzia kutokana na tukio la binti Naomi ambaye alifariki kwa kuchomwa moto na mumewe. Lakini watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Wa kwanza naitwa Maktaba anasema jana tukawa tunajadili hili swala tukiwaagiza watoto tukiwaangamiza watoto, hii itakuwa kumjenga ili awe na maoni chanya kwa baba yake. Lakini Roma Mkatoliki akaja akamjibu akasema inafikirisha sana, I'm sure family itamuongoza vyema. Lakini Ahal 5 anasema hukumu haijatoka bado, then ugawe majivu ukakabidhi kauli au ukakabidhisha. Haya maelezo yake ya mwanzo si alikuja akayakataa mbele, akasema alisema hivyo ili kuepuka kupata mateso kolokoloni. Majivu ni ushahidi brother. Unasemaje kesi haijatolewa maamuzi? Roma Mkatoliki akaja akamjibu akasema mabaki ya mwili huwezi kupima na ukagundua ni mtu fulani, na hili poti ikatumika kama evidence. Zono Master anasema ningependekeza mtoto huyo serikali imwangalie kwa upole sana. Inawezekana mama Dorothy Gwajima atuletee taarifa ya huyo mtoto anaendeleaje, ama tumsapoti kama chochote. Naomba kuwasilisha kama mzazi mwenye mtoto. Lakini Mkude anasema tumekuwa zaidi ya wanyama, hakuna utu ndani yetu tena upendo umepotea, maisha ni magumu mno. Tuombe kesho yetu iliyo njema. Lakini David anasema ndiyo nchi yetu na serikali yetu inavyoongoza, hatuna namna. Lakini Christopher Julius anasema you know nothing about the law. Mtuhumiwa alikiri polisi au kwenye maelezo ya onyo, ila mahakama alikataa, ndio maana kesi ikasikilizwa. So vielelezo akaweka ndani ya mabano, mabaki ya majivu yanatolewa baada ya kesi kuisha. Lakini Pasco anasema kuna investigation za namna mbili. Moja, investigation when the suspect is under arrested or detention, lakini inspection, lakini kitu cha pili ni mbili, investigation when the suspect is targeted no arrested. Kilichofanyika kwa hii kesi ni namba moja hapo, kwa kuwa kesi ya mauaji, murder cases, huwa zinachukua muda mwingi, maana ya mtuhumiwa, maana mtuhumiwa amekashia hapo. Lakini maelekezo anasema sisi ndugu tulishasahau, sasa wewe ni nani wa marehemu? Lakini God Last Bond anasema mabaki ya mwili ni mmoja vielelezo vya kesi, huwezi kutoa Huwezi kutoa kabla ya kesi haijamalizika, maana unaweza kuharibu kesi nzima. Ndio maana wamesubiri kesi imeisha kabisa ndo wakatoa. Lakini Tet Steve anasema wapare. Lakini Joshua Siago anasema noma sana, japo hatujui mwamba alipitia nini mpaka akafanya maamuzi ya kishetwani. Lakini Njomba Nchumali anasema msiangalie upande mmoja, jaribu kuvaa viatu vyake mwanaume pia. Lakini Godson anasema muuaji amehukumiwa kunyongwa, vipi adhabu ya kunyongwa Tanzania ifutwe? Lakini Jobak Star anasema bongo kikubwa uzima tu. Hayo ni maoni ambayo watu wameweza kutoka katika chapisho la Roma Mkatoliki ambapo aligusia kesi ya binti Naomi. Watu wameweza kutoa maoni tofauti tofauti katika sehemu ya kuandika maoni. Asante kwa kuwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Tukutane next time. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu pendwa kabisa ya Keo TV. Bye bye, tukutane wakati ujao.